Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa anigu ah saaxiibkiin Maxamed Bootaan oo idinka soo warramaya bartamaha magaalada Mombasa. Waddadan aan ku sugannahay waxaa weeyaan waddada Moi Avenue. Waxaa maantay halkan ka jira tartanka tugtugta oo qayb ka ah World Tourism Week ama asbuuca dalxiiska ee ismaamul goboleedka Mombasa oo ay soo qaban qaabisay dowladda ismaamul goboleedka Mombasa.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, and here we go. Twende kazi.
Halkan waxaa ku tartamaya gaadiid aad u fara badan nooca tugtugta loo yaqaan oo markii ugu horreysay oo noocooda kale magaalada Mombasa lagu qabto. Tartankan waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda dalxiiska ismaamul goboleedka Mombasa oo hormuud u yahay wasiirka dalxiiska Maxamed Cusmaan iyo weliba sidoo kale barasaabka Mombasa Cabdisamad Shariif Naasir. Hadda saad arkaysaan tartanka waa u socdaan, gaadiidkan way ordayaan, haye soo orod, soco soco soco. Saad arkaysaan daawadayaal, gaadiidkan si wanaagsan ayay u socdaan tartanka, waxaana ay ku soo gabagabayn doonaan tartankan fagaaraha Mama Ngina Water Front. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay tartankan oo iyagu markii ugu horreysay halkan yimaada ayaa inala hadlay. Hadalladina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaan la hadlayo Maxamed Xasan, ku magac dheer MB aa layidhahaa. Marka meeshaan joognaa Mombasa Mapembeni, maanta waxaa ka dhacoya World Tourism rally meeshaana oo tuktuka racing ku jiraan. Dadka si xog si u marayaan waa arkosiin. Wax cajiib weligay ma arkin, laakiin this is the first time oo malaynaa oo meeshaan lagu sameeyey. Waxaan ka rajaynaa waxaan ka badan inaan laga sameeyo. This they try to encourage those people that the tourists to come and see Mombasa again. Mombasa was dead, now alhamdulillah it's becoming alive.
Jambo jambo.
Kwa jina ni Dr. Mbwarali Kame, waziri wa Education Mombasa County. Leo tuko hapa karibu na Mapembeni, ikiwa tumekuja kushuhudia sherehe ambayo kwamba inafanya ya Tourism Week ambayo kwamba His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir jana alikuwa ana launch Tourism Week katika Mombasa County pale Treasury Square. Na leo kama hapa mnavyoshuhudia wananchi wetu wa Mombasa County, mimi kama waziri wa Education nimekuja kushuhudia tuk-tuk rally ambazo kwamba kuna mashirika tofauti tofauti yameshirikishwa katika mchakato kama huu, na tumeona tuk-tuk nyingi zikiwa wanafuraha kabisa hapa kushiriki rally kama hii, na wakiwa wameandalia zawadi nono nono katika mashindano kama haya. Tumeona timu tofauti tofauti, sako tofauti tofauti na wafadhili na wadhamini tofauti tofauti ambao kwamba wanashiriki katika mashindano kama haya. Tutapeleka pongezi zetu kwake His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir kwa initiative kama hizi ambazo kwamba zikiwa zinaongozwa pia na waziri wetu wa nguvu Mohamed Osman. Asanteni sana wananchi wa Mombasa, tuko ngangari, tuko kusaidia mwananchi wa Mombasa kila sekta, na tunatoa shukrani za dhati pia kwake His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Miriam Mulwa, dereva wa tuktuk Mombasa County. Nashukuru sana kwa hii rally imeanzishwa na Mombasa County. Tunashukuru sana kwa gavana wetu kutuanzishia hii kitu, na tunaona ni kitu itafanya maendeleo Kenya nzima. Kile tunachohitaji zaidi ni tushinde ili tukapate kuinuka pia sisi.
Mimi kwa jina naitwa Said, mimi ni Kushet. Nashukuru sana gavana yetu Abdulswamad na minister yetu Osman. Nashukuru hijawahi tendeka kwa miji ya Mombasa na Kenya mzima, hijawahi tendeka hata Afrika mzima. Hii ndio ya kwanza kutendeka. Sisi tuko na hawa madereva wenzetu, leo tunasherekea rally ya tuktuk. Inshallah next year itakuwa zaidi ya hii na pengine itakuwa wengi Na hii ndio ya kwanza, ndio wengine walibaki. Kwa hivyo insha Allah Mungu atujalie na next year tufike salama na itakuwa wengi. Na washukuru hawa madereva wote ya tuktuk